Kama mnavyofahamu, awamu ya tano ya Dr. John Pombe Magufuli imekuja na mabadiliko makubwa sana katika utendaji wa kazi. Katika ofisi ambayo Mheshimiwa Rais amenipa dhamana ya kuweza kuhudumu na kuwahudumia wananchi wake, tulikuwa na michakato mbalimbali tukiwa tukiifanyika huko siku za nyuma, michakato ya kibajeti. Lakini historia inatuonyesha kwamba mchakato huu wa bajeti zamani ulikuwa unachukua takriban miezi 3 mpaka miezi 4 mpaka kukamilika. Jambo hili lilikuwa linachukua muda wa watumishi wa mamlaka serikali za mitaa. Lakini sio hivyo, hata utendaji wa kazi katika miradi yetu wakati mwingine ilikuwa ikisuasua kwa sababu wale ambao waliopewa dhamana mara nyingi hawapo katika vituo vyao. Jambo hili tunawashukuru wenzetu wa PA3 wametusaidia kwa kiwango kikubwa sana. Kwanza, kama ninavyokumbuka, mnamo mwezi wa 8 mwaka 2017 tulizindua mfumo wa PlanRep, ambao mfumo huu umetusaidia katika mchakato wa bajeti. Tumeona kipindi cha bajeti kimeweza kupungua sana toka ile miezi 3 mpaka miezi 4. Sasa hivi takriban maeneo mengine wiki moja tu wanakamilisha mchakato huu. Jambo hili limeleta mafanikio makubwa sana. Lakini hata hivyo, licha ya kuwa na mfumo wa PlanRep, katika utendaji wetu wa kazi tumeona kwamba kuna baadhi ya changamoto moja au mbili ziweza kujitokeza. Wakati mwingine mtu katika site akifanyika hata makosa, mifumo ile kuongea kwa haraka ilikuwa ni changamoto kubwa. Lakini wenzetu wa PA3 wameendelea tena kutuwezesha zaidi. Sasa tunaenda na kitu kipya kinaitwa PlanRep iliyoboreshwa. Jambo hili lina mafanikio makubwa sana. Sasa changamoto ambazo mwanzo watendaji wetu walikuwa wanazipata sasa hazitokuwepo tena. Sasa hivi unaona kwamba wale watekelezaji wa mipango, hasa maafisa mipango, wakati mwingine wakati wanaandaa mipango, kama kuna mapungufu yametokea katika ngazi ya chini, afisa mipango anaweza nani, mfumo unaongea kwa karibu zaidi kuweza kutoa maelekezo kwa ajili ya kufanya marekebisho. Na cheni hii haishi hapo tu, maana hata afisa mipango wakati anaandaa katika ngazi ya mkoa, tuna wachumi wetu wa mikoa. Pale mapungufu yanapobainika ngazi ya mkoa na ngazi ya halmashauri, wanaweza wakaongea kwa muda mfupi na kufanya marekebisho kwa haya kwa haraka zaidi. Lakini sio hivyo, na makao makuu yetu hapa tuna kitengo chetu cha sera na mipango. Kitengo hichi manake kinajumuisha bajeti zote za nchi nzima. Endapo itabainika matatizo katika eneo moja au nyingine, mifumo yetu sasa inaongea kwa muda mfupi sana kwa haraka. Marekebisho yanafanyika, na hilo ina maana kwamba tutakuwa tumepata ufanisi mkubwa sana. Ndio maana tunazungumzia plan iliyoboreshwa. Lakini hivi sasa tumeona sasa ni vyema wadau mbalimbali waweze kujua mambo haya, mabadiliko haya watayapataje. Kupitia PA3, kupitia PlanRep iliyoboreshwa, sasa watendaji wetu wataweza kujifunza kupitia jinsi gani wao wanaweza kutumia mfumo huu kupitia katika mifumo mbalimbali katika YouTube na mtandao wetu wa TAMISEMI. Jambo hili sasa linaenda kuleta ufanisi mkubwa, na ninaamini itakuwa ni wizara pekee katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyokuja na maboresho makubwa sana katika michakato ya bajeti na kuhakikisha sasa jinsi gani tunafanya tunaboresha nchi yetu hii. Hakika kibinafsi, kwa sababu nipewa dhamana katika ofisi hii kama waziri wa nchi ofisi ya TAMISEMI au tawala za mikoa na serikali za mitaa, ni washukuru sana wadau wetu wa PA3 kwa kutuwezesha jambo hili ambao kwetu sisi imeleta faraja kubwa. Sasa niwakaribishe watendaji wote na wadau wote tuweze kutumia mfumo huu, tuweze kujifunza. Hii sasa itakuwa ni guide maalum inayomwelekeza mtu kuweza kujua hatua moja mpaka hatua nyingine kwa ajili ya mchakato wa bajeti. Karibuni nyote. Asante sana kunisikiliza.
Kabla ya kuanza kutumia mfumo wa PlanRep, hatua zifuatazo ni muhimu. Moja, hakikisha umesajiliwa kwenye mfumo kwa haki sawasawa na kazi yako. Mbili, uwe na internet ya uhakika au uwe umeconnect kwenye miundombinu ya TAMISEMI. Jinsi ya kusajili mtumiaji kwenye mfumo na kumpatia haki sahihi. Kwanza, fungua web browser yako. Tafadhali tumia Chrome kwa sababu imejaribiwa na kuthibitika kufanya vizuri zaidi katika mfumo wa PlanRep. Kwenye sehemu ya address andika planrep.tamisemi.go.tz. Kisha bofya kitufe kilichoandikwa enter na subiri kidogo, mfumo utafunguka. Ingiza username na password, halafu bofya neno lililoandikwa login. Mpangilio wa mfumo upo kama ifuatavyo kwa afisa TEHAMA. Sehemu ya menu itaonyesha dashboard, settings, planning, budgeting, execution, assessment na reports. Sehemu ya dashboard itaonyesha uhalisia kati ya ukomo wa bajeti na aina ya bajeti.
Settings kwa afisa TEHAMA itamwezesha kumtengeneza mtumiaji wa mfumo na kumpa haki sahihi mtumiaji. Planning module itamwezesha afisa TEHAMA kutengeneza shughuli za idara yake kwa sababu yeye pia ni mkuu wa kitengo chake. Budget module itamwezesha kufanya bajeti katika shughuli alizozitengeneza hapo juu kwenye moduli ya planning. Sehemu ya ripoti itamwezesha afisa TEHAMA kujua shughuli za mipango yake. Moduli tunayoanza nayo ni settings ambayo ndani yake inaonyesha user management. Afisa TEHAMA ataanza kwenda kwenye settings, user management, halafu user, kisha dirisha la kutengeneza mtumiaji litafunguka. Afisa TEHAMA ataanza kwa kubonyeza kitufe cha create, halafu atatakiwa kujaza yafuatayo: Username, yani jina linalotumika katika utumiaji wa mfumo. First and last name, yani jina la kwanza na la mwisho la mtumiaji wa mfumo. Email address, yani barua pepe ya mtumiaji. Title, yani cheo cha mtumiaji. Check number, yani namba ya kuajiriwa ya mtumiaji. Administration level, yani ngazi ya utawala aliyopo mtumiaji katika mfumo. Administrative hierarchy, yani halmashauri aliyopo mtumiaji. Decision level, yani ngazi ya maamuzi katika halmashauri yake. Planning unit level, yani ngazi ya kitengo alichopo mtumiaji katika halmashauri. Planning unit, yani kitengo alichopo mtumiaji katika halmashauri. Afisa TEHAMA atatakiwa kumpa mtumiaji haki ya facility endapo mtumiaji wa mfumo atakuwa kwenye ngazi ya halmashauri anayetakiwa kuona vituo vya huduma vya afya na elimu. Afisa TEHAMA atatakiwa pia kumpa mtumiaji haki sahihi kutokana na ngazi yake katika ofisi, alafu atabonyeza kitufe cha save.
Moduli inayofuata ni Plan and Documents. Moduli hii inamwezesha afisa mipango kuweka mpango mkakati wa halmashauri na hutumiwa kama chanzo cha malengo ya muda mrefu kwa muda ulioelezwa, kwa kawaida miaka 5. Mchakato wa mipango ya kila mwaka huweka shughuli ambazo zinalenga kuhamasisha halmashauri kuendelea na lengo kila mwaka. Malengo hufafanuliwa kuhusiana na idadi ndogo ya malengo na matokeo ya huduma. Afisa mipango atatakiwa kwenda kwenye menu, halafu reference document. Atabonyeza kitufe cha create na dirisha la kuweka reference document litafunguka na atatakiwa kuweka maelezo sahihi ya document. Atabonyeza kitufe kilichoandikwa choose file na kuchagua faili katika sehemu aliyohifadhi katika kompyuta yake. Baada ya kuchagua faili, atatakiwa kubonyeza kitufe kilichoandikwa save na hapo atakuwa ameongeza hati ya kumbukumbu. Kuhariri hati ya kumbukumbu. Utaratibu tulioueleza utatumika kuhariri maelezo ya waraka wa kumbukumbu. Kwa mfano, kwa muda wa mpango, kama muda wa mpango umeongezwa. Sababu nyingine za kuhariri waraka zinaweza kuwa kujumuisha mabadiliko ya anwani ya baraza au kubadilisha jina la mkurugenzi wa baraza. Kufuta hati ya kumbukumbu. Ikiwa hati inahitaji kufutwa, kwa mfano kubadilishwa na toleo jipya, bonyeza kitufe kilichoandikwa delete. Moduli inayofuata ni Entering Information on LGA Revenues. Makadirio ya mapato ya serikali kutoka kwa vyanzo mbalimbali yanatakiwa ili kutambua jumla ya rasilimali ambazo inapaswa kupangwa na kubajeti. Baadhi ya taarifa zinazohitajika hutoka kwa ukomo wa bajeti uliowekwa na serikali kuu, Wakati wengine watakadiriwa kulingana na uzoefu wa hivi karibuni na mabadiliko yoyote ya mazingira kulingana na chanzo maalum cha mapato. Mipango miwili tofauti hutumiwa katika kiwango cha LGA. Ya kwanza ni kukadiria mapato ya chanzo ambacho kinatarajiwa kukusanywa au zilizokusanywa na halmashauri na zinajumuishwa katika mfumo wa taarifa ya ukusanyaji mapato ya serikali za mitaa LGRCIS. Makadirio haya yanaidhinishwa na kamati ya fedha na zinaingia tofauti kwa kila robo ya fedha, yaani miezi mitatu, kutoa jumla ya kila mwaka. Ya pili ni makadirio ya kila mwaka au ukomo wa bajeti kwa vyanzo vingine vya fedha. Data ya mapato inaweza kubadilishwa wakati wa mchakato wa mipango. Hata hivyo, baada ya kupitishwa kwa bajeti na Bunge, uamuzi hauwezi kubadilishwa isipokuwa uingizaji wowote wa kipindi cha katikati ya mwaka wa utekelezaji wa bajeti. Makadirio ya vyanzo vya mapato vya halmashauri. Moduli hii inamwezesha afisa mipango kwa kushirikiana na mweka hazina wa halmashauri kuingiza makadirio ya kila mwaka ya mapato ya ndani ya halmashauri ambayo yanakusanywa na mfumo wa LGRCIS. Mahitaji yanayotakiwa kabla ya kufanya makadirio ya vyanzo vya mapato vya halmashauri. 1. Utambuzi wa vyanzo vyote vya mapato ya halmashauri, yaani marekebisho ya vyanzo vyote vilivyopo na vipya. 2. Kukadiria kiasi kitakachokusanywa kwa kila chanzo kwa kila robo ya mwaka. 3. Idhini ya vyanzo na kiasi cha kukusanywa kutoka kamati ya fedha. Kuingiza makadirio ya mapato, afisa mipango kwa kushirikiana na mweka hazina wa halmashauri atatakiwa kufanya yafuatayo. 1. Katika menu, afisa mipango au mweka hazina atatakiwa kwenda kwenye menu ya budgeting, halafu projection. Dirisha la kuingiza makisio litafunguka likionyesha GFS na jina la kila chanzo. 2. Ingiza makadirio yaliyopangwa kwa kila chanzo cha mapato kwa robo ya mwaka. 3. Bonyeza kitufe cha save ili kuhifadhi makadirio. 4. Rudia hatua ya kwanza mpaka ya tatu mpaka kila chanzo kinachohusika cha mapato kukamilika. Ugawaji wa mapato. Ugawaji wa mapato ni hatua ya kati ya kuingiza makadirio ya chanzo cha mapato na uingizaji wa ukomo wa bajeti kamili kwa kila aina ya bajeti. Hii inataja kwamba kila chanzo cha mapato kigawanywe katika aina tatu za bajeti, yaani SBS, sub-budget class: recurrent own source, recurrent personal emolument, own source and development own source. Madhumuni ya ugawaji wa mapato. Maafisa mbalimbali katika halmashauri, hasa wanaoshughulika na bajeti, wana wajibu wa maandalizi na uangalizi wa mishahara, yani PE, malipo mengine, yani OC, na bajeti za maendeleo katika halmashauri. Ugawaji wa mapato kuhakikisha kuwa uamuzi wa halmashauri juu ya kiasi cha jumla ya mapato ya chanzo kimoja huenda kila sehemu ya bajeti na inaingizwa kwa usahihi katika mfumo wa mipango ya bajeti, yani PlanRep, ambapo kila chanzo kinaweza kugawanywa zaidi kwa idara mbalimbali na vitengo ili kufadhili shughuli zilizopangwa. Mahitaji ya awali ni kwa kamati ya fedha ya timu ya usimamizi wa halmashauri CMT inakubali ugawaji wa mapato wa kuzingatia vipaumbele vya baraza na miongozo ya ngazi ya juu na maelekezo. Afisa mipango ana wajibu wa kuingia kwa ugawaji wa mapato baada ya uamuzi uliofanywa na timu ya usimamizi wa halmashauri kwa kuzingatia vipaumbele vya halmashauri na miongozo ya ngazi ya juu na maelezo, na atatakiwa kufuata hatua zifuatazo. Hatua ya kwanza, nenda kwenye budget projections. Hatua ya pili, bofya kwenye kitufe kimeandikwa revenue allocation.
Ingiza kiasi kilichoidhinishwa kwa kila chanzo na katika kila aina tatu za bajeti. Hatua ya tatu, angalia kwamba kiasi kilichogawanywa ni sawa na jumla ya kiasi kinachopatikana. Ikiwa ni sawa, bofya kitufe kimeandikwa save na kisha close. Hatua ya nne, ikiwa hesabu katika hatua ya tatu si sawa, kutakuwa na kiasi chanya au hasi katika kiini cha total remaining amount. Kurekebisha ugawaji kati ya aina tatu za bajeti mpaka kiasi kiwe sifuri, ukiangalia dhidi ya mgao ulioidhinishwa. Mara baada ya total remaining amount ni sifuri, bonyeza kitufe kimeandikwa save kisha close. Ingiza ukomo wa bajeti. Lengo kuu la kuingiza ukomo wa bajeti ni kuamua jumla ya kiasi cha rasilimali za halmashauri ambayo inapaswa kupangwa na kubajeti, na pia kuingiza rasilimali kutoka serikali kuu ambazo zinakuwa na miongozo kulingana na chanzo maalum cha mapato. Afisa mipango wa halmashauri ataingiza ukomo wa bajeti kutokana na maelekezo kutoka TAMISEMI. Pia atakuwa msimamizi mkuu wa ukomo wa bajeti kipindi chote cha mchakato wa mipango. Baada ya idhini ya bajeti na Bunge, ukomo wa bajeti hauwezi kubadilishwa. Uhamisho wa bajeti unaweza kufanyika kama inafaa wakati wa ukaguzi wa katikati ya mwaka wa utekelezaji wa bajeti kama sheria ya bajeti namba 11 ya mwaka 2015 na kanuni zake za mwaka 2015 zinavyoelekeza. Afisa mipango atafanya au atafuata hatua zifuatazo ili kuingiza ukomo wa bajeti. Hatua ya kwanza, atakwenda kwenye moduli ya bajeti, halafu atachagua ceiling amount. Hatua ya pili, atachagua chanzo cha fedha upande wa kushoto wa column. Hatua ya tatu, atabonyeza kitufe kimeandikwa edit kuingiza kiasi cha ukomo wa bajeti kwa chanzo hicho kwenye halmashauri. Hatua ya nne, atabonyeza kitufe kimeandikwa save kisha kitufe cha close. Hatua ya tano, atarudia hatua ya kwanza mpaka ya tatu kwa kila chanzo cha mapato ambacho kilifanyiwa makadirio kwenye moduli ya projection.
Muhimu kuzingatia, afisa TEHAMA anatakiwa awe ametengeneza mtumiaji na kumpa majukumu ya mkuu wa idara au kitengo, yani head of unit or department. Pia kama mkuu wa idara ni wa sekta ya afya, anatakiwa mtumiaji apewe majukumu ya mganga mkuu wa halmashauri, yani Council Medical Officer. Mkuu wa idara ataanza kuingiza malengo mahususi, yani target, kwa kubonyeza kitufe cha planning, kisha kubonyeza kitufe cha targets, kisha chagua save output, halafu bonyeza kitufe cha create. Andika maelezo ya lengo, yani description, na chagua performance indicator zinazoendana na target husika. Chagua Sustainable Development Goal SDG, Ruling Party Manifesto na National 5 Years Development Plan 2 ili kutengeneza mahusiano, yani kati ya lengo na miongozo ya kitaifa, na mwisho bonyeza kitufe cha save.
Baada ya kusevu, utatokea ujumbe unaosema target created successfully. Hapo utaweza kuona jina la target uliotengeneza na namba iliyotengenezwa kutokana na namba ya service output uliochagua. Baada ya kufanikiwa kutengeneza targets, bonyeza kitufe cha confirm ili kuwezesha target hiyo kuonekana kwa mtumiaji wa ngazi ya cost center. Hatua inayofuata baada ya mkuu wa idara kuandika target katika idara yake ni kuandika viashiria vya utekelezaji, performance indicator baseline value. Ili kuingiza performance indicator, mkuu wa idara inabidi afanye yafuatayo: bonyeza kitufe cha planning na chagua performance indicator. Baada ya hapo, chagua performance indicator zilizotumika wakati unatengeneza target za idara yako na kuziandikia baseline value, project financial year value na chanzo cha data, yani data source ya kila performance indicator. Mkuu wa idara atabonyeza kitufe cha save ili kutunza taarifa alizoingiza. Ikiwa mkuu wa idara ni kutoka idara ya afya, yani DMO, pia anatakiwa kufanya yafuatayo: kuingiza nyenzo za usafiri transport facility, na pia ataingiza sector problem. Ili kuingiza nyenzo za usafiri transport facility, bonyeza kitufe cha planning na chagua transport facility. Kisha bonyeza kitufe cha create. Baada ya kubonyeza kitufe cha create, ukurasa wa kuandika taarifa za chombo cha usafiri utafunguka. Kisha mkuu wa idara anatakiwa kuandika taarifa zote katika ukurasa huo ambazo ni name, registration number, category, use na condition. Anatakiwa kuchagua kutoka kwenye orodha husika. Mileage type, comment na station. Kisha atachagua inquisition date kutoka kwenye kalenda na atabonyeza kitufe cha save. Mkuu wa idara atajaza ukurasa huu kwa vyombo vyote vya usafiri vilivyopo katika idara yake. Ili kuandika sector problem, bonyeza kitufe cha planning, kisha chagua sector problem na bonyeza create. Baada ya kubonyeza kitufe cha create, kutengeneza ukurasa wa kuandika sector problem utafunguka. Atachagua priority area kutokana na eneo la tatizo alilotaka kuliainisha, kisha ataandika maelezo ya tatizo katika eneo husika. Bonyeza kitufe cha save ili kutunza taarifa hizo, na mfumo utatengeneza sector problem number kutokana na vipaumbele ulivyochagua.
Kuingiza ukomo wa bajeti kwenye ngazi ya cost center. Mkuu wa idara atawajibika kugawanya ukomo wa bajeti katika cost center zilizopo kwenye idara yake kulingana na makubaliano ya management na miongozo ilivyoelekeza. Ingia kwenye menu ya budget, Ceiling amounts, bonyeza open off, chagua chanzo cha mapato yaani fund source, ingiza kiasi au asilimia kwa cost center husika, kisha bonyeza kitufe cha save.
Kazi yangu kubwa ni kuratibu uandaji wa bajeti wa Ofisi ya Rais TAMISEMI. Baada ya kamati ya Wizara ya Fedha na Mipango kutoa mwongozo wa mpango na bajeti ambao unaandaliwa kila mwaka, hapo sasa ndio utayarishaji wa bajeti unaanza, kwa sababu maelekezo yote yako humu. Sisi TAMISEMI, maanake ni kwamba bajeti ambazo tunazicoordinate zinaanzia kule kwenye halmashauri, Lakini ukienda kwenye halmashauri zile bajeti zinaanzia kwenye vijiji. Kwa hiyo zinaendelea kupanda, zinakuja kwenye kata, zinakuja kwenye halmashauri, halmashauri wakimaliza zinakuja kwenye mkoa, mkoa wakimaliza wanaleta ofisi ya Rais TAMISEMI. Hapa sasa waziri wa nchi, ofisi ya Rais TAMISEMI, anatengeneza bajeti ya kuwasemea hawa wote. Tulikuwa na mfumo unaoitwa PlanRep, Planning and Reporting. PlanRep hii kila halmashauri alikuwa na mfumo wake, anaenda anawekewa. Ukipata ukorofi, watu wanaenda kule kwa ajili ya kufanya marekebisho. Utaratibu huu unakuwa ni wa kienyeji sana. Sasa ule mfumo tumeuboresha. Ule mfumo wa PlanRep sasa hivi manake unafanya mipango na bajeti online kwenye system. Mtu anayefanya mfumo wa bajeti kule Karagwe na anayefanya Kinondoni, wote unaweza ukawaona kwenye mfumo kwa pamoja, na unaweza ukajua kwamba huyu sasa hivi amefikia wapi kwenye kufanya bajeti na huyu amefikia wapi. Hawezi kukudanganya. Na hawa wote wakikamilisha hiyo mipango, tofauti na zamani. Zamani ilikuwa ukikamilisha mpango, kila halmashauri ina print ule mpango wake, yani lile kitabu la bajeti, na kuleta ofisi ya Rais TAMISEMI ili tuweze kupitia na kuona kama umezingatia yale maelekezo yaliyowekwa kwenye mwongozo wa mpango na bajeti. Sasa hivi hilo halipo tena. Sasa hivi mtu akimaliza anatuma kwenye mfumo, sisi tunaiona hapa. Kwa hiyo mtu ambaye yuko Karagwe au yuko wapi Kigoma hana sababu ya kusafiri au kuprint document kuleta TAMISEMI. Na kwa kufanya hivyo tutakuwa tumepunguza sana gharama za kusafiri. Zamani ilikuwa watu kutoka kwenye halmashauri wanakuja watu labda 100 kwa ajili ya uwasilishaji wa bajeti. Mnajadili, mnafanya marekebisho, wanarekebisha, mnajadili tena. Kwa hiyo process ile peke yake unaweza ukakuta kwamba inachukua hata wiki 3 au mwezi. Kwa hiyo ilikuwa ni very expensive. Lakini sasa hivi ni mtu tu yuko ofisini kwake anafanya kazi zake na anatuma information zake kwenye mfumo.